Niendelee kushukuru vyombo vyetu vya habari ambavyo vinatusafirishia matangazo haya ya live kuwafikia ama kuifikia jamii. Kishki TV, ZBC2, Africa TV Swahili na Iman TV. Kadhalika nivishukuru vyombo vya habari vingine ambavyo vinaendelea kufanya kazi yake kuhakikisha kwamba kile ambacho kinafanyika hapa kinaweza kuifikia jamii hata hapo baadaye. Channel 10 tunaye ndugu yetu Khamis, Masjidi Mtoro Online TV, Oba Online TV, Gwao Online TV, lakini Azam News wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha pia wanaweza kuwahabarisha watu kinachojiri hapa katika uzinduzi wa mashindano haya makubwa kabisa ya kuhifadhi Qur'ani tukufu Afrika. Kadhalika Star TV pia vile vile tuko nao. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunataka kuifunga hii segment ya kwanza. Uzinduzi wa mashindano haya makubwa zaidi Afrika leo hii unachagizwa na baadhi ya vitu. Na hawa wazee ambao tumewasikia wakisoma hapa ni sehemu ya kuchagiza. Sasa tunafunga ukurasa huu ama segment hii ili tuweze kuhama tuelekee kwingine. Tunafungaje basi? Tunaye Sheikh Abdul Mannan. Abdul Mannan ni msomaji mzuri wa Qur'ani kwa viraa vyote. Mashallah, Mwenyezi Mungu amembariki. Lakini pia vile vile kuna sauti ambayo watu wengi wamekuwa wakiisikia, sauti ikisoma ama ikitafsiri Qur'ani. Leo hii wanaiona hapa live, ama waliokuwa majumbani wataweza kuifuatilia live kutoka hapa katika uzinduzi huu wa mashindano haya makubwa zaidi Afrika chini ya taasisi ya Al-Hikma. Ni sauti ya Sheikh Mohamed Suleiman El-Hibri. Niwaombe wote kwa pamoja, Sheikh Abdul Mannan na Sheikh Mohamed Suleiman El-Hibri waweze kuja kutufungia segmenti hii katika viti ambavyo wamekaa washiriki kuweza kusoma Qur'ani ili tufunge ukurasa huu wa Qur'ani na tuweze kuhamia katika kipengele kingine ambacho tumekipanga hapa katika uzinduzi wa mashindano haya makubwa zaidi Afrika chini ya taasisi ya Al-Hikma. Itakuwa ni usomaji wa Qur'ani na tafsiri yake. Wale watu ambao wataisikia sauti watasema, ah, kumbe ile sauti ndo shekhe huyu. Basi ni fursa yako sasa uweze kujiandaa kuwasikiliza, wewe ambaye uko ukumbini hapa, lakini pia na wewe ambaye unatufuatilia kupitia televisheni yako matangazo haya ya moja kwa moja. Karibuni sana mashekhe zetu katika kukifunga kipengele hichi cha Qur'ani tuweze kuwasikiliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, uongozi wa Al-Hikma, katibu wa mufti wa Zanzibar, wageni waalikwa mbalimbali ambao wamehudhuria, pamoja na wazee wetu ambao wapo hapa kwa ajili ya kukitangaza kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimepewa fursa hii na Al-Hikma ili na mimi niwe miongoni mwa wale ambao watashiriki katika musabaka wa mwaka huu katika kushajiisha na kuupa nguvu. Nachukua nafasi hii kuwashukuru sana Al-Hikma. Nimetakiwa nitoe maelezo kama ninavyosikika katika vyombo mbalimbali, na nitoe maelezo yanayohusiana na sura au surati al-Isra au surati Bani Israil. Vile vile nimetakiwa nichukue nafasi na ndugu yangu hapa ili asome na mimi nijitahidi kutafsiri kama maandiko yalivyo.
Lakini sauti ya tatu ambayo nimeomba vile vile na mie nitumie ni sauti ambayo walikuwa wakiitumia sana marehemu Sheikh Abdullah Saleh Farsi. Hii nayo huwa ninaitumia katika kufanya sherehe. Kwa hiyo naomba mniruhusu nifanye hiyo kazi inshallah. Suratu Isra. Sura hii tukufu ina aya 111, nayo ni sura ya Makka. Kati yake kuna aya 12 ambazo ziliteremka Madina na 80 ndiyo za Makka. Aya za Madina ni ya 26, 32, 33, 57, kisha zipo zinazoanzia aya ya 73 mpaka 80. Sura hii imeanza kwa kumsabih na kumtakasa Mwenyezi Mungu mtukufu, kisha ikaitaja Isra, nayo ni safari ya usiku aliyochukuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka mpaka Baitul Muqaddas, yani Yerusalem, na baadaye akapelekwa mbinguni na kurejeshwa Makka usiku ule ule. Baadaye sura inaelezea ujumbe wa Nabii Musa alayhi salam ni aliyokuwa ya wana wa Israel, kisha ikaashiria cheo cha Qur'ani tukufu katika uongofu, na zikatajwa aya za uumbaji usiku na mchana, na yanayowatokea watu siku ya Kiyama katika kulipwa kwa vitendo walivyovitenda duniani. Na Subhanahu ametaja sababu za kuharibika umma na hali ya watu katika kuhangaika kwao na matokeo ya vitendo vyao huko akhera. Tena zikaja aya za kutukuzwa wazazi, baba na mama, na hali za watu kuhusu mali zao, na zikaja amri 10 za kuunda umma ulio bora. Kisha Subhanahu akauvunja uzushi wa washirikina kuhusu malaika, kisha akabainisha Qur'an inavyoeleza hoja zake. Kisha Subhanahu akaashiria anavyostahiki kuhimidiwa na upinzani wa washirikina, akawapa wasia waumini. Na Mwenyezi Mungu mtukufu akaeleza namna anavyowatendea makafiri duniani na akhera. Tena akaeleza asili ya uumbaji wa binadamu na sheitani, na akawatisha washirikina kwa aya zake. Baada ya hayo, Subhanahu alibainisha utukufu wa binadamu na akataja adhabu za siku ya Kiyama. Akataja vipi washirikina wanavyojaribu kumzuia nabii asitimize wito wake na vipi Mwenyezi Mungu anavyomtia nguvu. Baada ya hayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuhusia nabii kwa wasia za uongofu na wito mnasaba. Kisha akaashiria cheo cha Qur'ani tukufu na akataja habari za roho na akaashiria siri zake. Kisha akataja umuujiza wa Qur'an, kushindwa majini na watu kuleta mfano wake, na akabainisha Subhanahu uwezo wake wa kuleta ishara nyingine. Tena akataja vipi Qur'an ilivyokusanya haki na hali za waumini wema katika imani zao, na inavyotakikana kuwa daima wawe wanamhimidi Mwenyezi Mungu na wakimtukuza.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Na kwa haki tumeiteremsha na kwa haki imeteremka, na hatukukutuma ila uwe mbashiri na mwonyaji.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Na Qur'ani tumeigawanya sehemu mbalimbali ili uwasomee watu kwa kituo, na tumeteremsha kidogo kidogo.
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا
Sema, iamini au msiamini, hakika wale waliopewa elimu kabla yake wanaposomewa hii huanguka kifudifudi, wanasujudu.
ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا
Na wanasema, subhana rabbina, ametakasika Mola wetu mlezi, hakika ahadi ya Mola wetu mlezi lazima itimizwe.
ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
Na huanguka kifudifudi na huku wanalia, na inawazidisha unyenyekevu.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
Sema, muombeni Allahu au muombeni Rahman kwa jina lolote mnalomwita, kwani yeye ana majina mazuri mazuri. Wala usitangaze sala yako kwa sauti kubwa, wala usiifiche, bali shika njia ya kati na kati ya hizo.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Nasema alhamdulillah, himdi zote ni za Mwenyezi Mungu ambaye hana mwana wala hana mshirika katika ufalme wala hana rafiki wa kumsaidia kwa sababu ya udhaifu wake, na mtukuze kwa utukufu mkubwa. Kama nilivyotangulia kueleza kwamba hutumia nafasi ya kusherehesha kwa sauti ya almarhum Sheikh Abdullah Saleh Farsi. Kwa hiyo tutatumia hizi aya tano ambazo ni za Surat al-Isra zinazoanzia aya 105 mpaka aya 111. Na hatukuiteremsha Qur'ani ila kwa kuunga mkono hikma ya Mwenyezi Mungu iliyopelekea kuteremshwa kwake. Nayo hiyo Qur'ani kwa dhati yake haikuteremka ila kuwa imekusanya ukweli wote, kwani itikadi zake ndiyo zilizo sawa na hukumu zake ndiyo zilizonyoka. Na wewe ewe nabii, hatukukutuma ila uwe mbashiri wa kuwabashiria pepo wenye kuamini na muonyaji kuwaonya wanaoukana moto. Basi wewe huna jukumu lolote ikiwa wao hawaamini. Na hii Qur'ani tumeigawa na tumeiteremsha kipande kipande kwa muda mrefu ili uwasomee watu kwa taratibu wapate kuifahamu.
Tumeteremsha kidogo kidogo kwa utulivu bila ya matatanisho. Waambie makafiri wa Maka kwa kuwatisha, jichagulieni nafsi zenu mlitakalo kuiamini Qur'ani au la, kwani hakika waliopewa elimu sawa na fahamu barabara kabla ya kuteremka kwake, wakisomewa Qur'ani huanguka kwenye nyuso zao kwa kusujudu na kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu. Na wao husema, Mola wetu mlezi ametakasika na ila ya kwenda kinyume na ahadi yake ya kuneemesha na kuadhibu walioahidi, kwani ahadi yake lazima itimie bila ya shaka yoyote. Waambie makafiri wa Maka kwa kuwatisha, jichagulieni nafsi zenu mlitakalo kuiamini Qur'ani au la, kwani hakika waliopewa ilmu sawa na fahamu barabara kabla ya kuteremka kwake, wakisomewa Qur'ani huanguka kwenye nyuso zao kwa kusujudu na kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu. Na wao husema, Mola wetu mlezi ametakasika na ila ya kwenda kinyume na ahadi yake ya kuneemesha na kuadhibu walioahidi, kwani ahadi yake lazima itimie bila ya shaka yoyote. Na huanguka tena kwa nyuso zao kwa mara ya pili wakilia kwa kumhofu Mwenyezi Mungu, na Qur'ani inawazidishia unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu. Waambie hawa washirikina, mwiteni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah au jina la Rahman, kwani jina lolote mtalomwita ni zuri. Yeye mtukufu ana majina mengi mazuri mazuri, wala hamdanganyikiwi kwa kutumia majina mengi kuwa kwa hivyo mwenye kuitwa zaidi ya moja. Na unaposoma Qur'ani katika swala zako, basi usipaze sauti yako wakasikia washirikina wakakusababisha na wakakuudhi, wala usifanye kwa siri hata waumini wakawa hawasikii, kuwa kati na kati katika kuisoma kwako. Nasema alhamdulillah, himdi zote yani sifa na shukurani ni za Mwenyezi Mungu ambaye hakuzaa mwana, kwani hamhitaji, wala hana mshirika katika ufalme, kwani yeye peke yake ndiye aliyeuanzisha, wala hana msaidizi wa kumtia nguvu kwa udhaifu fulani unaompata. Na mtukuze Mola wako mlezi kwa utukufu mkubwa ulio laiki yake.
Allahu Akbar. Nikushukuruni sana Sheikh Mohamed Suleiman El-Hibri pamoja na Sheikh Abdul Mannan kwa kuweza kukifunga kipengele hichi cha Qur'ani, ikiwa ni shamra shamra za uzinduzi wa mashindano haya makubwa zaidi Afrika ya kuhifadhi Qur'ani tukufu. Nipende